Oi, ebana mambo vipi kama kawa, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka Lil Ommy. Big up kwa wanangu wote ambao wamesha subscribe kwenye the number one youth entertainment YouTube channel, channel namba moja ya burudani kwa vijana TZ Bongo, Lil Ommy TV. Kama bado huja subscribe, hapo chini kuna maneno fulani hivi yameandikwa subscribe, bonya bonyeza ili uwe unapata notifications zinapo drop habari zote za burudani. We all know kwamba kuna picha ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inamuonyesha mwanadada Jojo Jokate kutoka 255 Tanzania alipopiga picha pande za Marekani kwenye NBA All Stars, alipopiga picha na The Carters, Jay-Z. Seriously? How cool is that? How sick is that? Kapiga picha pale, kaonekana Beyonce, kaonekana Blue Ivy, kaonekana Jay-Z, Jigga, alafu pale kwenye courtside. Nimepiga story na Jokate, nimemvutia waya akiwa pande za Marekani. Jokate anatuelezea experience and all that. By the way, swali langu la kwanza wakati naanza a short interview na Jokate ni kuhusiana na huu mchongo mpaka kudondoka Marekani kwenye NBA All Stars, waliupataje? Ilikuwaje? Jojo, tell us.
Nilifanya ule ujenzi wa ile basketball court pale Jangwani and so nikawa connected na watu wa NBA Africa kwa ajili ya kuona, unajua NBA Africa wanafanya sana clinics, wanaleta different stars wa kwenye hiyo field wanaocheza huo mchezo, wanakuja kufanya clinics kufundisha vijana wanafunzi juu ya sport hiyo ya basketball, umeona? So yeah, so tukajenga hiyo relationship, na walivyokuja last year kuna finali za Junior NBA, walikuja management nzima ya NBA Africa. Event ilikuwa graced by former president Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. So tulikuwa tunajenga tu mahusiano. Kwa hiyo akasema kwamba kuna All Star Game I can come through, wanaweza kumleta na pia niwasaidia pia kutangaza vitu ambavyo NBA Africa inafanya katika kuleta NBA closer to Africans. Na katika kufanya hivyo, mwaka huu tarehe 5 mwezi wa 8 kutakuwa kuna NBA Africa Game itakuwa fanyika tena kwa mara ya pili Johannesburg, ambayo ilitangazwa na commissioner wa NBA Adam Silver, ambayo tulifanya Jumamosi iliyopita wikendi kwenye NBA All Star Weekend.
Okay, so hii nyingine itafanyika mwezi wa 8 tarehe 5 Johannesburg.
Yes.
Alright, unasema ulikuwa unafanya na washikaji kama vile kuwasaidia, kuwatangaza and all that. Je, kuweza wewe kudondoka Marekani kwenye NBA All Stars na kukutana na mastaa kibao ilikuwa ni sehemu ya deal, ilikuwa ni part of the deal?
It's part of building relationships, part of networking, seeing what they do, how they operate, and getting different people on board. Kama ulivyoona hata kwenye hiyo luncheon ya NBA Africa ambao walitangaza hiyo NBA Africa Game, walikuwa wadau mbalimbali. Kuna media personalities kama yule dada alikuwa CNN, sasa kwa Al Jazeera, wakina Jidenna, Akon, all that. Wanaleta influencers from different fields in entertainment and sports kusaidia ku bring awareness. Kwa hiyo it's part of networking, it's part of building hiyo brand ya NBA Africa.
Tumeona umepiga picha na mastaa kibao Jokate, yeah? Tuliona ulipiga picha na Akon, Remy Ma, Jidenna. Before tujafika kwenye The Carters kwa Jay-Z, kwanza niambie the experience mpaka kuweza kukutana na hawa mastaa kwenye NBA All Stars na kuweza kupiga nao picha. How did you feel?
It felt good. I mean, when they had mentioned kwamba this year the NBA All-Star Game is happening in Nola, I was like, oh my God, that's Beyonce's city. Because I think Beyonce's mom comes from Huko and the dad from Houston. So I was like, oh, maybe she might come through. So when it actually did happen,
Kupiga picha na Jay-Z alafu ikasambaa ikatrend kwenye mitandao ya kijamii, it's not a joke. Ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa everywhere you go. Ukifungua page ya Instagram, actually kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Snapchat, ilikuwa iko viral, yani imesambaa kwenye mitandao kibao, unanielewa? It's not that easy, sio rahisi. Hata Wamarekani wenyewe kama like sometimes hivi wanamgwaya Jigga wakikutana naye sehemu nini, kama I say Hova anapita pale. Kwako wewe kuweza kupata nafasi kupiga picha na The Carters, actually Jay-Z, how did you feel? Ilikuwaje? Ulijisikiaje? Na by the way, ulisema kwamba ilikuwa ni kama vile ndoto yako ya kuja kupiga picha na The Carters.
so that was exciting. I was ecstatic because, oh, wow, this is actually really happening. It was nice. It was a nice feeling.
Tunafahamu kwamba Jay-Z anapodondoka sehemu anakuwa na maximum security, ulinzi wa kutosha, bouncers and all that. Na by the way, pale katika NBA All Stars wakati game inapigwa, Mnyamwezi alikaa pale mbele kabisa katika courtside. Ulikuwa na courage gani? Ulikuwa na uthubutu gani wa kuweza kupenya mpaka kufika kwa Mnyamwezi na kupiga naye story mpaka ukapata ile nafasi ya kupigwa ile picha?
Kusema kweli hata sikumbuki what was happening because first, not people, I was just very courageous to go to her. Watu hawamfuati, and then she's very, I hear she's very strict. She doesn't take pictures.
He's very strict hivyo. So everything was happening so fast. Kila kitu kinaenda haraka sana. So it was, anyway, it was what it was.
Alright, Jojo, sisi tuliona picha tu kwenye mitandao ya kijamii, like ulikuwa kama vile unapiga story na Jay-Z and Jay-Z was like, alikuwa kama anakujibu hivi, Jay-Z was responding to you. I just want to know hii conversation iliendaje, maongezi yenu yalikuwaje kuwaje?
No, it was just greetings. It was very basic. Yeah. Yeah, I was like, I'm from Tanzania. I was like, I'm from Tanzania, yeah. So it was just an introduction.
So hivyo ndivyo conversation, hivyo ndivyo story kati ya Jojo, Jokate pamoja na Jay-Z ilivyokuwa ina happen pale. Alright, mpaka kufika nafasi pale mbele wakati Jay-Z kakaa katika ile court side, wewe ulikuwa umekaa wapi? Ulikuwa uko sehemu gani?
You know, sisi tulikuwa kuna suite, kuna specific suite wanakaa ambao kunakuwa kuna drinks. It's like a VIP club section. Like kunakuwa na drinks, nini, there's music, nini, but you can also watch the game.
Mpaka kufika pale kuna washikaji like walikusaidia kuweza kupata hiyo access?
Yeah, so watu wa media NBA ndo wakanipeleka pale courtside.
Oh, ni watu wa media wenyewe, so at least walikuhelp.
Yeah, watu wa NBA. Yeah, yeah. Ukiwa unajiona wale watu wanakuona, and obviously, if you're one of their people, they'll do things to make it happen. They'll help you out.
Katika picha ambazo umepiga Jokate, umepiga picha na Jidenna na Akon na Remy Ma na mastaa wengine kibao ya, lakini wakati hizo picha unapiga ni picha ambazo zinaonekana kabisa mlikuwa mko organized, like mmepanga kabisa utapiga picha na Akon na unamwona kabisa Akon yuko ready kupiga picha. Umepiga picha na Remy Ma, unaona kabisa Remy Ma she is ready ku snap, ku take a photo, na umepiga picha pia na who else, Jidenna pia na Mnyamwezi anaonekana like tayari alikuwa mmeshapanga mnapiga picha. Ya Jay-Z ili happen to like so fast, haikuwa kama vile imepangwa hivi. Mnyamwezi kakaa pale mbele courtside, umedondoka ukamsalimia immediately, jamaa wakabonyeza wakafanya yao ya. Na by the way, ulikuwa umeshika simu yako, ina maana hii picha haukupiga wewe au haukumpa mtu ashike simu yako alafu akupige, na baadaye ikaja kupostiwa kwenye fan page ya Beyonce. In case hiyo picha ingekuwa haikupigwa alafu ile moment ndo kama ingekuwa haipo hivi, ungejisikiaje Jojo?
Yeah, imekuwa actually, let me tell you something. Actually, nilikuwa pale, Beyonce was like, someone already took a picture utaikuta. She actually said that.
Yeah.
So I was like, what if I don't find this picture, you know? What if she was just lying? So nafika kule tumezunguka hivi courtside, tumetembea hivi mpaka kwenye kule kwa players wa NBA, tuko tena hivi juu. I was telling her, can you believe I said hello to Beyonce? Nimemsalimia, amenisalimia, amenishika mkono, and lakini sina picha. I was like, akasema picha nitaikuta tu picha. Hapo hapo nikaona kwenye her fan page picha imekuwa posted. And then other watu wengi wakaanza kutumia ile picha kwenye hizi social media outlets za huku, media outlets za huku wakaanza kutumia hiyo picha.
Yeah.
I was like, I was so happy. I know I sound so stupid. I feel like I sound so stupid, but I was so happy. I mean, it's Beyonce. Wamarekani wenyewe wanapata shida kumwona. She's cute.
Kupiga picha na The Carters na Jay-Z, Beyonce, Blue Ivy, familia ya The Carters ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kila mtu alikuwa anakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii once ile picha ilivyoanza kwenda viral, ilivyoanza kusambaa kwenye mitandao. It is not a joke. Wamarekani wenyewe kama Mnyamwezi hivi, yani wanamgwaya Jay-Z, Jigga, Beyonce, ndo unanielewa zile. Najua hii kwako ilikuwa ni a dream come true, yani ilikuwa ni ndoto yako imehappen, na hata wakati umeandika ile caption ulisema like ulikuwa una hamu sana ya kukutana na Beyonce, mpige picha na The Carters and stuff like that.
Baada ya the game, tulikuwa tunaenda pale courtside kupiga picha pale kwenye court. Yeah, tukapishana na Fat Joe. Fat Joe akawa anatoka, yeah, Fat Joe was there, alikuwa na girlfriend wake. Girlfriend wake actually ndo alipiga picha ya mimi, my cousin na Rema. Girlfriend wake Fat Joe. Yeah, so alikuwa anatoka hivi, basi na wao walikuwa game ilikuwa imeisha. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaingia hivi, walikuwa tunaingia hivi courtside, wao walikuwa wanatoka. So like, oh, vijana walipokuwa kwenye luncheon ya NBA Africa ya kutangaza siku ya NBA Africa game ambayo ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 8 Johannesburg. Vijana alikuwa part of the, kulikuwa kuna kama panel discussion about the role of Africa, the role of people in sports and entertainment in being role models for the coming generation and just furthering the African agenda. Kwa hiyo kulikuwa kuna ile panel discussion, and vijana aliongea so many nice how the diaspora is doing well into kutangaza talent za Afrika, how they just bridging on the gap that's happening right now. People wa huku wanafuatilia sana muziki wa Afrika, the role ambao Nigeria ina play katika kuspearhead hii movement. So baadaye tukawa tukaenda pale, then the MD wa NBA akasema come come, akawa ananitambulisha kwa watu mbalimbali, and that's when we took pictures. Kama uliona pia nilipiga picha na Vice President kutoka World Bank wa Afrika ambaye ndo alikujaga Tanzania kufungua ile Dar es Salaam Rapid Transport. So he was also there. Yeah, kwa hiyo kulikuwa kuna different influential people ambao walikuwa wanakusanyika, kwa tunaongea tu masuala mbalimbali yanayohusu face ya Africa and the direction we want to take it to.
Oh yes, huyo ni Jokate Jojo aka Kidoti. Nimepiga naye story, nimemvutia waya, yuko pande za Marekani. Mara tu tulivyoona ile picha yake imetrend alivyopiga na The Carters, Jay-Z, Blue Ivy na Beyonce. Mnyamwezi nikasema sio kesi, nimvutie waya, tufahamu mchongo aliupata vipi, alijisikiaje alivyopiga picha na The Carters na mastaa wengine kibao kama kina Akon, Jidenna, Remy Ma among others, au sio? Na vile vile nikataka kufahamu story mbili tatu hivi. Alright? E bana Jojo Jokate, kuna mchongo wote unataka kushare?
I don't know. I mean, nafikiri kama Tanzania tuendelee kufanya kazi nzuri katika kuwakilisha taifa letu, katika kuwakilisha bara letu, na tuendelee kupeana support, tuendelee kuonyeshana upendo. Yeah, nadhani ndio kitu ambacho tunakifanya vizuri zaidi, kupeana support, kuonyeshana upendo na kuendelea kupiga kazi. Yaani kuna kazi kubwa sana kufanya, kwa sababu pia ukiangalia hata kwa hiyo luncheon, watu wengi ambao wanafanya vizuri ndio barani Afrika zima wamevuka, unakuta kwamba ni Nigeria. Kwa hiyo Watanzania lazima tuangalie mbele zaidi, umeelewa eh? Na sio wachoyo, yaani nafasi ya kutoka Tanzania ni ya kila mtu, kila mtu ana nafasi. Haiwezekani leo hii Nigeria nzima, Nigeria sio Nigeria, ukijiongea Nigeria sasa hivi, yaani kwanza ukija huku watu wanasema are you from West Africa, lakini wamechukua fedha, wamejenga brand ambayo ni hustlers, wanapiga kazi, wanafanya vizuri, wana aggressive, wana represent ile brand, yaani hawataki kuchukua brand, wana represent ile brand ya West Africa. Ndio maana hata nyimbo wa Nigeria wengi wakiimba wanaimba na ile tonation ya kikwao ambayo inaleta utofauti, umeelewa? Kwa sisi kama West Africa, sisi kama Afrika Mashariki, sisi kama Tanzania wala Afrika Mashariki Tanzania, like we have to come together. Lazima tupeane support na lazima wengi wengi tutoke, tufanye vizuri nyumbani pia, lakini wengi zaidi tutoke zaidi, na sio tu kwenye michezo, sio tu kwenye michezo, sio tu kwenye muziki, hata kwenye biashara. Nilifurahi kuona leo Mohamed Dewji alialikwa Harvard. I think ni the first keynote speaker kutoka Tanzania, nilikuwa nafanya na Afrika ambao wako Harvard. Alafu na watu wanaotoka wasaidie wenzao, umeelewa eh? Waonyeshe wenzao njia, kwa sababu kutoka connection kulikuwa na yule Minnie Dlamini, she's very popular in South Africa. Thomas Mlambo, he's very popular in South Africa. Wote hawa wana nani, wana big brands hapa South Africa, lakini hakuna aliyekuwa na guts ya kwenda kupiga picha na Beyonce. Wanashangaa shangaa baadaye mimi nimepiga picha like, oh my God, how did you do it? Kwa anyone can do anything. It takes courage, uthubutu na kujiamini. Ndio maana haijalishi umetoka wapi, sijui background yako, ulikuwa maskini, ulikuwa tajiri, si ulikuwa nini, you can make it. Like unaweza akili yako hivyo, yani unaweza kufanya vitu vikubwa, unaweza kutambua ikakuheshimu na ukaonyesha heshima kwenye jamii yako, kwenye sehemu unayotoka, na ukainspire vizazi vinakuja.
Umemsoma Jokate Ait, nimepiga naye story akiwa kule pande za Marekani. Mnyamwezi nikamvutia waya, nikataka kujua issue mbili tatu hivi kuhusiana na ile picha aliyopiga na mastaa kibao. Kubwa zaidi ni ile ya The Carters, Jay-Z, Beyonce na Blue Ivy. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka Lil Ommy. Niguse kwenye Instagram, Facebook na Twitter @LilOmi, au sio? Make sure una subscribe kwenye Lil Ommy TV, the number one youth entertainment YouTube channel, channel namba moja ya burudani kwa vijana. So kama hujafanya hivyo, fanya hivyo, bonya hapo subscribe ili uwe wa kwanza kupata notifications zinapodrop habari zote za burudani. Mazee, nipo around. I'm gonna see you next time. Holla, enjoy, have a good time.